Wana modify mifumo yote, frame zote ziingie kule ndani. Kwa hiyo maana hiyo kama tunasema tunaingia kwenye frame, itafikia hiyo hatua. Moja kwa moja ukienda kwenye sisi utapata taarifa za frame, utapata taarifa za mdhibiti ubora, utapata taarifa za nini kwenye mifumo yote ya serikali. Tutaipatia kwenye mfumo mmoja. Kwa hiyo wanataka mifumo yote ifanyeje? Isomane. Baada ya kuwa na mifumo mingi huku frame sijui, huku sijui nafasi, sijui huku kuna nini, ni kama mifumo inakuwa mingi ile ya wachangaji. Kwa hiyo wanataka kucentralize iwe mfumo mmoja. Kwa hiyo nitaka niongezee point kwenye kipengele hiki ambacho Mwalimu Mayapapa alikuwa anakiongea hapa. Kwa hiyo mifumo itafikia hatua itasomana yote. Ndio inaanza hivyo, na ndio maana ukiklik kwenye hicho kipengele itakuja taarifa za sisi. Na baadaye mfumo wa sisi itafikia hatua ukiklik kwenye kipengele fulani itakuja taarifa kwenye frame zote zitasomeka pale. Kwa hiyo ina maana kila mfumo tulionao lazima tuukamilishe ukae vizuri. Nilikuwa nasisitiza hilo. La pili ninalosisitiza, nilikuwa naongea na kaka Rwena hapa, namwambia kuna project hapa, sija project makusudi sababu gani? Project hapa watu hawatakuwa serious. Japokuwa na project pale, naomba tuwe serious. Huu mfumo baadaye uta practice mwenyewe. Kama tunao practice sasa frame, tulianza kimasiala hivi na frames. Tulianza kimasiala, sasa hivi ndio kazi yetu tunafanyia kule. Mfumo wa fasi uliokuja tulianza kimasiala hivi, lakini baadaye ikaonekana mfumo wa fasi tunaufanyia kazi sana kwenye matawi yetu yote. Kwa hiyo na huu mfumo unaokuja wa udhibiti ubora nao tunaufanyia kazi sana. Kwa hiyo tuwe serious. Na ndio maana umekuja hapa na mwalimu wako wa mifumo ili msaidiane. Anakukumbusha huko. Na wewe kama afisa elimu kata lazima uelewe, sababu wewe ndio utasimamia kwenye kata yako yote kuhakikisha mfumo unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tuwe serious. Anapoelekeza mwezeshaji kwamba kwa hatua fulani, wote tuko kwenye ile hatua. Akisema tukufanya hatua fulani, wote tuko kwenye ile hatua. Ni afadhali usubiriwe wote tufanye hatua moja, tuende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, kwa sababu mwingine yuko mbele, mwingine yuko nyuma, itapelekea mwingine asielewe vizuri. Kwa hiyo tunaenda hatua kwa hatua, kama uelewe unauliza. Hatua kwa hatua, kama uelewe unauliza, hivyo mpaka tunafikia hatua ya mwisho ya kusubmit. Kwa hiyo tuwe serious na hiki kitu. Naona watu tumeelewa mdhibiti ubora alichokiongea, eh? Ni zoezi serious, ni mashindano ya Tanzania nzima. So kama ni kwetu wilaya ya Handeni peke yake, Tanzania nzima. Unapozungumzia Tanzania nzima, wanataka kupata walimu mahiri Tanzania nzima. Na wanapewa zawadi, hajawaambia mdhibiti ubora, kuna zawadi itatolewa kwa mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa wenyewe wanasema mpaka mshindi wa 10 Tanzania nzima. Sasa tusipuuzie, yawezekana mshindi wa kwanza hata wa pili au wa tatu akatokea Handeni DC. Sisi tunaelewana tunachokiongea. Na ndio maana tumwambia kila halmashauri ipeleke video zake, kila halmashauri tumwambia ipeleke. Alafu kwa wataenda kuzishindanisha. Kwa hiyo sisi ndani ya halmashauri tutachuja wenyewe kwanza ndani ya halmashauri. Tunaona sema video hizi zitatuwakilisha kweli Handeni DC. Baadaye zitakuwepo video za Lushoto, video za Bumbuli, za wapi, yani mkoa mzima. Tutakuwa na video zetu, faili letu la video ila mkoa mzima wa Tanga ni huu. Baada ya hapo kutakuwa na faili la video sasa kila mkoa tunaenda kushindanishwa. Kumbuka ni kitu ambacho ni cha wafadhili ambacho wanataka kuona kabisa impact. Kwa hiyo maana hii nasisitiza pale. Tusipuuzie ile la kwanza, tusipuuzie la kwanza. Tuwape fursa walimu wetu. Maana yani hapo sio kupata zawadi peke yake. Lakini pia mwalimu atajulikana sababu hiyo video itarushwa Tanzania nzima. Sio, umenielewa? Yaani mwalimu atajitangaza. Kwa hiyo tuwape fursa walimu wetu waweze kujitangaza. Tusiwazigie, yani sisi tuliopo hapa ambao tumesikia tangazo ndio tuwafikishie wale walimu kule shuleni ili wafanye hicho kitu. Na tusione shida sema mimi naweza nikafanya hiki kitu ama nikashindwa nikafanyeje. Uweze jua mwaka jana ili zoezi lilifanyika. Lilikuja ni late time. Lakini tuna mwalimu wetu mmoja wa Muheza na mmoja wa Mkinga walishinda. Kitaifa kabisa walishinda. Mwalimu mmoja wa Muheza, mmoja wa Mkinga. Nao walipeleka katika hali ya kuchelewa hivi hivi. Na sisi tulielewa tangazo tukasema mbona tumechelewa. Lakini wenzetu Mkinga kumbe wakaingia kule ndani wakalifanyia kazi kwa haraka na Muheza. Wakachukua zile video wakazirusha. Bahati nzuri walimu wao walishinda. Waliitwa Dodoma kwenda kupewa zawadi. Yaani sio kitu ambacho kifanyiki, kinafanyika kabisa. Na mwaka jana wenzetu wampewa zawadi. Sasa nitaka niseme ili niliweke wazi ili tujue. Kwa hiyo haya mashindano yanapokuja kwanza ni fursa kwetu. Tusiachie hii ngazi. Tuseme haya ambayo tunapuuza si ni niache tu mimi kwa walimu wangu wanaenda kushinda. Tutegemea mwalimu wa Mkinga na Muheza watashinda. Kama hivi ninavyokuambia kuna walimu wa Lushoto wamesha organize tayari wameoka kitu, tayari wamesharusha mpaka kwa juu Lushoto. Sisi wenyewe tumepata ni late time ile tangazo, lakini tukasema tuwaletee mfanye na nyinyi, tusiliache. Kwa hiyo anapoeleza Maro kama mdhibiti ubora mkuu, kama hiki kitu tunatakiwa kifanyie kazi kwa haraka leo na kesho, kinatakiwa Jumatatu taifani. Na kwa kuwa kwenye taifa kinatakiwa Jumatatu, sisi tukasema tukishughulikia hapa leo tuwape hii kazi. Kesho watu wafanye kazi ya kurekodi hizo video. Sisi weekend hii tufanye kazi ya kuzichuja hizo video. Ili hiyo Jumatatu na sisi tusubmit. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo ni kufundisha somo la science darasa la 3 kama alivyoeleza.
Japokuwa baadaye waleta contradiction la tatu la nne, si ndio? Wakasema la nne. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba darasa tatu la nne, si ndio? Tunaona tukasema labda maana barua yetu barua ina contradiction kidogo, imetaja la tatu afu imetaja la nne. Lakini madarasa hayo mawili tuende tukafundishe darasa tatu hilo au la nne, mwalimu pale andae somo lake afundishe. Na kama sisi tuna mitandao sasa hivi, tuna projector, tuna nini, mwalimu aandae somo lake, atumie hata projector kufundishia. Tuna wataalamu kama mwalimu hapa. Si unaona mwalimu anaporekodi vipi? Huyu mwalimu tunaweza kumtumia maeneo yetu akaturekodi vizuri video yetu, video, yani na siku tuna smartphone, simu za smartphone, tunarekodi tu vizuri. Unarekodi mwalimu anafundisha vile anapoingia kufundisha zile sehemu ambazo anafanya vizuri, unaenda unarekebisha. Yaani mpaka unapata hii video ambayo imekaa vizuri, tunairusha. Tutumie madarasa yetu vizuri, darasa ambalo limekaa vizuri, tunaingia darasani tunaweka wanafunzi wachache. Yaani mwalimu anafundisha hilo somo kinachotakiwa. Mwalimu anafundisha hilo somo, tuchukue video yake, akashindanisha anaanza kufundisha vizuri. Yaani point yao ni hiyo tu. Huyu mwalimu anaanza kufundisha vizuri, anafundisha kisasa kama alivyoeleza afisa mdhibiti ubora hapa. Amesema kuna swala la uchomekaji. Lakini jamaa walimu tumepata mafunzo mengi sana mwaka huu. Mafunzo hata mafunzo ya science watu wamepata. Si maneno anachokiongea. Kwa hiyo tutumie fursa ya mafunzo yale, tutumie fursa ya umahiri tulionao. Lakini ndani tujitahidi kwenye kata yetu, kama alivyoambia tunataka kila kata tupate video. Ndani ya kata yako wewe afisa elimu kata, jitahidi utoe video ambayo iko vizuri, haitakuangusha. Si umeelewa? Yaani ukafanya jaribio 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 ndani ya kata yako, watakuwekea ndani ya kata yako, kila shule watakuwekea. Baada ya kukuwekea wewe kama afisa elimu kata, chuja ndani ya kata yako. Labda kwenye kata yako una shule kadhaa, una shule 4. Ndani ya hizo shule 4 kila shule kuwekea video, walifanya hiyo jaribio. Sasa zile video wewe kazi angalia video ipi ambayo itanipaisha, usilete kwa upendeleo. Angalia video ambayo kweli itakupaisha. Sababu hii kitu mpaka halmashauri inapata zawadi. Sio inapata tu chini huko, mpaka halmashauri tunapata zawadi. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana tusiangushe halmashauri yetu. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho halmashauri yetu tutafanya, tutakiinua mpaka halmashauri yetu. Upande wa sekondari hivyo hivyo, tutafute video nzuri za watoto wa form 1. Kibaya mpamba huko hapa utawafikishia wakuu wa shule wenzio. Tupate video nzuri ya watoto wa form 1 wazuri, na hii ajira nimeajiriwa na Liseo, nimekuja hapa kwa niaba yake. Hapa naongea kwa niaba ya sekondari na msingi. Kwa maana tuandae na video nzuri ya form 1 na sisi. Masomo yale ambayo tumeambiwa. Tuandae video nzuri, mwalimu afundishe vizuri. Wewe tena pale kuna mwalimu wako ambaye alipata nani? Huyo ambaye alimaliza mtihani mkuu ilikuwa mwaka jana. Hivyo na mwaka jana mwaka juzi. Mwaka juzi eh? Hata sisemi kwamba nikamwambia mwalimu direct. Si walimu wako wengi, wewe mwenyewe utaangalia kwenye shule yako. Lakini nikiwa na maana kila shule ya sekondari form 1 ifanye hivyo hivyo. Kila shule ufanye watafute hizo video warushe kila shule. Na kwa upande wa msingi nako sisi kila kata tupate, kila kata shule za sekondari ziko chache. Lakini ndani ya kata tupate ya sekondari na ya msingi, ya sekondari na ya msingi. Sijui mnaelewa ninachokielewa, ninachokiongea hapa. Tukipata sisi zile nani hizo video sasa, tutakaa tuziangalie video zipi ambazo zitatupaisha sisi Handeni DC. Tukizipeleka hizi kweli tutashinda kweli. Sisi tutazipeleka hizo video. Tukishazipeleka hizo video sasa huko sasa na huko pia watatuchuja nako, watakapoangalia wenye video zipi zitawakilisha mkoa, wataangalia nao zipi nzuri hapa. Kwa hiyo sisi tujitahidi tutoe video nzuri nzuri sasa ambazo zitawakilisha Handeni DC, ambazo tukienda kule tutashinda na sisi.